Wafanyakazi wa kampuni ya Kenya Power wameshauriwa kufanyia kazi nyumbani kuepuka masumbufu ya uchafu uliotupwa mlangoni mwao Stima Plaza, Ngara, jijini Nairobi. Siku ya pili wameamkia mifereji ya maji taka kuzibwa na serikali ya kaunti ya Nairobi, ambapo uchafu ulitapakaa na kusababisha harufu mbaya na mahangaiko. Meneja mkurugenzi wa Kenya Power Joseph Siror amefunguka akisema serikali ya Johnson Sakaja imekosa kuheshimu miadi ya kulipa madeni ya umeme yanayopita zaidi ya shilingi bilioni 3. Tumpate Laban Shaban na taarifa hiyo kwa kina.
Hali ni ile ile katika makao ya kampuni ya umeme ya Stima Plaza jijini Nairobi. Kenya Power inasema wafanyakazi wake wamekaa mbali na afisi zao wakifanyia kazi nyumbani. Siku moja baadaye, bado malori ya kubeba takataka yameegeshwa huku magari yao yakitiwa nanga kwenye magurudumu na serikali ya kaunti ya Nairobi. Ni siku nyingine yenye matatizo tele kwa Kenya Power, mabomba ya maji taka yakizibwa kiasi cha kutapika uchafu katika afisi zao katikati ya jiji na pia eneo la Ngara.
Blocking a sewer. You know, when your tools of trade are reduced to a sewer, that is not a level. That is not really a level I want to engage in.
I think it's very unfortunate. I think it's a form of terrorism which should never be encouraged. I think the governor needs to be held accountable. I think we need to ask the police what they are doing about that.
Mkuu wa Kenya Power anasema alijaribu juu chini kuongea na Gavana Johnson Sakaja bila mafanikio.
I cannot, I mean, as a believer and as a preacher, I would never deal with such kind of issue. So I wrote, personally, wrote to the governor and said, I sincerely apologize. Not that there was anything to apologize, but I did write.
Kulingana na KPLC, kaunti ya Nairobi imedinda kulipa madeni yake ya bili za umeme kulingana na maelewano kati yao. Hapo ndipo Kenya Power ilikata stima.
They committed and said, no, we are processing the payment. Just on that promise alone, that was on Friday, that they are making arrangements to make some payment. They were reconnected.
Nayo serikali ya kaunti ya Nairobi inatuhumu Kenya Power kwa kukosa kuwa mdeni mwema asiyelipia ada ya kupitisha nyaya za umeme katika ardhi ya kaunti.
KPLC owe Nairobi City County Government a total of 4 billion.
I think when they noticed that we were disconnected and we sought an explanation, they said it's because of wayleaves.
Whatever dispute, whatever financial burden Nairobi City County is feeling, Kenya Power is not the only cause. And I think that the amount owed to Nairobi City County by the various ratepayers, Kenya Power just owes a fraction, if at all they owe.
Kwa moto huo huo, mamlaka ya usimamizi wa mazingira imeamuru serikali ya kaunti kuondoa uchafu mara moja na itupe katika jaa la taka kwa mujibu wa sheria za mazingira. Laban Shaban, NTV.